Sio mambo vipi, au sio?
Mechi nafikiri ni nyepesi kwa Yanga, wala kama ingekuwa makampuni ya betting mechi imewekwa kwenye sehemu ya kubashiri, najua odds kubwa angepewa ZALAN kutoka Sudani Kusini.
Sumbawanga, weka maneno, mambo vipi? Sumbawanga, weka maneno, tunajaribu, tunajaribu. 1 2 1 2 2,
Kwa hiyo sio mechi ngumu, ni mechi nyepesi. Mechi ya kwanza ambayo Yanga walikuwa away, lakini walikuwa nyumbani Chamazi, walishinda mabao 4.
weka maneno, weka maneno, jia, weka maneno.
Sio timu ngumu, ni timu ambayo ya kawaida sana.
Fiesta 2022, weka maneno,
Kwa hiyo sioni kama ni inaweza kai challenge Yanga kushindwa kwenda raundi inayofuata.
jia.
Pia Young Africans jana juzi kuna taarifa ambayo imetoka TFF kuhusu kuruhusiwa kumtumia Tuisila Kisinda katika michezo yake, na hili linaweza likaleta nguvu gani kwenye kikosi cha Young Africans baada ya Tuisila Kisinda kurejea?
1 2. Tiketi zinapatikana Mandela Stadium, stendi ya Chanji, stendi ya bajaji soko kuu Sabasaba. Kiingilio ni shilingi 5,000.
Of course ni mchezaji ambaye amekuwa na historia na club, na kipindi ambacho alikuwa na club alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walisaidia timu kupata matokeo.
Tiketi za Fiesta 2022. Weka maneno. Jipatie tiketi yako ya Fiesta 2022 kipande cha Sumbawanga, maeneo yafuatayo: Mandela Stadium hapa hapa uwanjani, stendi ya Chanji, stendi ya bajaji soko kuu Sabasaba, na tiketi ni shilingi 5,000.
Ujio wake ulipokelewa na watu wengi kwa sababu tayari sio mgeni, anaijua timu, anajua utamaduni wake, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo obviously kila mtu anategemea atakuja kuongeza nguvu kwa sababu ya umahiri wake na ubora wake ambao kila mtu anaufahamu.
Fiesta 2022, weka maneno.
Yeah. Na unaiona wapi Young Africans mwaka huu kwenye klabu bingwa barani Afrika? Inaweza fika mbali kutokana na usajili ambao wamefanya?
Kufika mbali inategemea umbali kiasi gani, umeelewa? Kwa sababu safari yoyote kuanzia pointi moja kwenda pointi nyingine ni safari. Wakifanikiwa kumtoa huyo mwakilishi wa Sudani Kusini, watakuwa wamepiga hatua vile vile, sio kwamba watakuwa wamebaki pale pale.
Fiesta, Fiesta,
Ila naamini labda ambao unaizungumzia ni kwenye zile anga za kina Ali wale, kina Wydad, sio huko.
G, G, G,
Kusema kweli,
Fiesta, Fiesta,
pamoja na kwamba wamesajili wachezaji wengi wazuri, lakini uzuri na au ubora unatofautiana.
A, 1 2 1 2, tunajaribu, tunajaribu.
Ubora wa mchezaji ambaye wanamsajili Ahly na ubora wa mchezaji ambaye wanamsajili Yanga wanatofautiana, ingawa wote wanacheza mpira, lakini kwenye level ya kushindana kwenye level za juu bado sio Yanga tu, timu nyingi za Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla hatujafika kwenye nafasi za kucompete na wengine ambao tayari wamesha approve na wameshajimilikisha haya mashindano, ambao nafikiri ndo ilikuwa swali lako, ndo ulikuwa unalenga kwamba kufika mbali kiasi gani.
Microphone check, microphone check, microphone check, microphone check, microphone check, microphone check. We good, we good. Huku tuko sawa, tuko tu sawa, tuko vizuri. Sema huku ndo kuna milioni. 1 2 1 2, microphone check, microphone check, 1 2 1 2. Fiesta 2022, kama neno. Fiesta 2022, weka maneno.
Kufika huko bado kidogo ni changamoto, lakini wanaweza wakafanya vizuri.
J, J, 1 2 1 2, J, J,
Mechi inayokuja nafikiri wanacheza mshindi kati ya St George na Al Hilal. Wana nafasi ya
tunajaribu,
kumtoa mmoja wapo kati yao, kwa sababu bado ni watu ambao naamini wako kwenye uwezo wetu wa East Africa. Al Hilal Sudani hapo, St George Ethiopia ni kanda yetu.
J, 1 2
Tunaamudu. Changamoto ni kukutana na wanaume kutoka Egypt, Morocco, Tunisia.
1 2 1 2,
Hao ndo sasa inahitaji kidogo nini?
tunajaribu.
Nguvu ya ziada. Lakini kwa kikosi walichokisajili, kwa kuanza kupata matokeo kwenye mechi za awali, wanaweza wakamanage wakapata matokeo ukilinganisha na msimu ulioisha ambao waliishia raundi ya awali kabisa. Nafikiri nakumbuka walitolewa na Rivers za Nigeria, walifungwa mechi zote mbili wameenda away. Safari tofauti kidogo, wanaweza kupiga hatua, lakini sio ile mbali sana ambayo ulikuwa unaidhania wewe nafikiri.
Okay, shukrani sana kwa